Viongozi wa kidini pamoja na wale wa kisiasa wameitaka serikali kuangazia kwa kina swala la vijana, hususan wale ambao wana misimamo na itikadi kali za kidini. Haya yamejiri katika mkutano uliofanyika mtaani Eastleigh hapa jijini Nairobi, mkutano wa kuhamasisha vijana kuhusu masuala haya hapa nchini.
Aghalabu mtaa wa Eastleigh unapotajwa, taswira ya shughuli za kibiashara ndio utawala akilini. Lakini mbali na sifa za biashara, Eastleigh pia hutambulika kwa kuwa ya himaya ya vijana walio na misimamo mikali. Kwa mantiki hii, kundi moja maarufu kwa jina la Peace Awareness Youth Group wametaka kubadili hali hii. Mapema hii leo, washikadau pamoja na wale wa haki za kibinadamu walikutana katika hafla hii ya kuwapa vijana mvuto wa kimaisha.
They are also called Superpower and Sitaki Kujua. They have several names. So we need to stop them from becoming radicalized groups, because now they're using knives to mug and rob their victims. Who is going to stop them from acquiring guns in the future?
We are happy that it indicated that it wants to reconsider or re-strategize about its methods of countering violent extremism, or rather to the word countering terrorism, to desist from criminalizing a whole community, the things that we've talked about before, and instead engage the community meaningfully with mutual respect.
Sio vijana tu, hata wasichana walionekana kuwa macho kusikiza nasaha pamoja na rai iliyotolewa. Hamasisho kuu likiwa ni lile la makundi haramu kama vile Superpower wanaowasumbua raia katika eneo hilo kujiepusha na hali hii.
I am talking from personal experience because early this month during the Ramadan, I was attacked by Superpower personally while I was going for Tarawih, and they took my phone and 2,750 shillings that I had in my pocket. So it's a big problem for us. Every night, either one is killed or attacked by Superpower in Eastleigh, and we feel that much not being done.
Superpower has been fueled by corruption. Let them correct us. These boys are usually arrested and reported to the police, and the police are just given some little monies and let them free, and they come back to the streets. The same thing happens on our borders. The same thing happens to terrorists and whatever, violent extreme and organized groups.
Licha ya hayo yote, wengi wao wameweza kufungua ukurasa mpya. Tulizungumza na baadhi ya vijana waliotudokezea suluhu ya suala hili la kundi la Superpower.
Sure, because hao vijana, yani drug ni kitu ambaye ina change akili ya mtu, how it functions. So hao hawezi fanya kitu mbaya bila kutumia drug, na kuingia group ama kurecruitiwa, lazima the first rule, lazima mtu atumie drug, na si drug ndogo ndogo tunazijua, hata miraa ni ndogo. Kuna vitu mingi mbaya sana wanatumia ambaye inamfanya yeye kuwe mnyama, hata si binadamu, ajijui, ajitambui.
Huku suala la kazi likionekana kupatiwa kipaumbele, vijana katika eneo hili wanasema huu ndio mwamko mpya katika kubadili taswira ya mtaa wao wa Eastleigh pamoja na wakazi wanaoishi katika eneo hili.
Security agencies especially must give a special attention by having either plain clothes officers within the site, especially people who understand these things. And I will be lying to you if I tell you the police force that we currently have in Eastleigh can do that job.
Government ingilie and yani wapelekwe shule, watumie watu rika zao, vijana ambao ni kama wao. So huyu mtu akiongeleshwa na kijana rika yake atajiuliza swali, si huyu pia ni same age na mimi, mbona ako hivi na mimi niko back nyuma bado? Hata yeye anajijua ako nyuma bado, lakini kuna kitu inamfanya. Kuna superpower wengi, si hata superpower, vijana wengi ambao walikuwa wabaya, sasa today they are very highly respected people in the society.
Hussein Mohamed, KTN Leo, Wikendi.